Yei Joint Stars kutoka Sudan Kusini bao 11-0 katika mechi ya pili ya kinyang'anyiro cha vilabu bingwa Afrika upande wa kinadada. Kwingineko, Kenya haijatia fora vilivyo kwenye mashindano ya Olimpiki kwa walio na ulemavu baada ya kumaliza na medali moja. Mashindano hayo yatakamilika tarehe 5 mwezi huu Septemba.
Violet Wanyonyi na Maureen Achieng walifunga jumla ya mabao 7 kati yao na kuisaidia kilabu ya Vihiga Queens kuiduaza Yei Joint Stars kutoka Sudan Kusini mabao 11 kwa nunge kwenye mechi ya kundi B katika kipute cha vilabu bingwa barani Afrika upande wa kinadada uwanjani Nyayo siku ya Jumatano. Mshambulizi Teresa Engesha na Gentrix Shikangwa walihitimisha ushindi na mabao mawili kila mmoja. Vihiga Queens ni ya pili katika kundi B. Mechi za mwisho za makundi zitachezwa Ijumaa ugani Nyayo na Kasarani. Kwengineko, Kenya ilikosa medali nyingine katika mashindano ya Olimpiki ya walemavu jijini Tokyo, Japan, baada ya Eric Sang kumaliza wa sita katika fainali za mbio za mita 1500 upande wa wanaume. Kenya imemaliza mashindano hayo na medali moja pekee iliyotwaliwa na Nancy Chelagat kwenye mbio za mita 1500. Timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande Shujaa inazidi kujitayarisha kushiriki mashindano jijini Vancouver na Edmonton mwezi huu, kisha Singapore, Dubai na Cape Town kabla ya mwisho wa mwaka huu. Miongoni mwa waliotajwa kikosini ni Mfiji John Kubu ambaye ameishi Kenya kwa miaka 6, Derek Ashiundu, Kevin Wekesa, Ben Salem kutoka klabu ya Nondies, Edmund Anya na Alvin Marube kutoka Impala, Andrew Matoka kutoka Strathmore Leos, Levi Amunga wa kilabu ya KCB na Timothy Matsi kutoka kilabu ya chuo cha Masinde Muliro. Wataanza mazoezi ya msururu wa mashindano ya dunia yatakayofanyika nchini Canada baadaye mwezi huu. Kocha wa timu hiyo Innocent Simiyu alisema kuwa kikosi kishaanza mazoezi baada ya mapumziko mafupi kwa sababu ya Olimpiki walipomaliza kwenye nafasi ya 9. Alvin Khayumbi, Look Up TV, Nairobi.